Wangu, maana nimeacha shughuli zangu ndani, nikasema nije hapa kwanza, nije nikupashe. Hivi uzuri wote huu ninavyokuangalia mimi huu, kweli wakupata shida eh? Eh? Sasa unachomng'ang'ania yule mwanaume kitu gani ndugu yangu? Matembele matembele na wewe. Matembele. He?
Mama, sasa hicho ndo kipato chetu.
Kipato chetu? Yaani mwanaume anashinda hata kununua nyama robo. Au ndio umelizika na ile kalikiti anoweka kichwani? Hata hicho ndo kipato chake kwa uzuri huo. Ma Facebook yamejaa kibao, unashindwa hata kuingia Facebook ukapata bwana wa maana. Unamuona mwenyewe mwanaume. Eh. Unashangaza. Yaani mimi hata kwanza nina wasiwasi na nyinyi, sijui kodi kama mtanilipa safari hii.
Na kuhusu hilo swala la kodi, tunajibana kwenye kula ili tupate hela ya kulipa kodi.
Nyinyi hamuoni aibu mwenzenu kila siku na mayai, mara kaingia sijui na manyama. Nakuonea huruma. Kila siku miharufu ya dagaa, mnaniharibia harufu hapa. Kila siku mnakanga dagaa. Kwani wewe unashindwa kumnani yule kumshauri mume wako?
Mbona siku moja moja tunakulaga nyama?
Sio kwa uzuri huo. Tafuta bwana, mabwana wamejaa kibao wenye hela zao. Sio kwa uzuri huo mwenzangu. Unachomng'ang'ania kitu gani kwani? Au anachuma
You ready?
Yes, I'm Yes.
Like this? Oh, I'm going on.
Basi then nikabadilika.
No, no, no. Na kazi nyingi za kufanya. Kwanza nimekumbuka.
Mama upo? Mama!
Huyu ndo mpangaji wa kupanga kule nyumba. Anakula vizuri, mayai matano peke yake. Sio wengine wapangaji wengine hata kuona vikoko vya ubwabwa hatuvioni hapa. Huyu ndo mpangaji sasa.
Mama bwana,
Mbona haraka sana tatizo eh? Wewe
sasa sehemu gani hatufiki?
stop.
Nishachoka bwana, choka bwana.
Tumeshafika, tulia basi.
Wapi?
Mbona unapapara sana?
Wapi?
Sawa. Hapa ndo mwisho wa surprise yetu, sawa? Kwa tulia na surprise kitu, sawa? Surprise.
Hapa ndo wapi?
My house.
Eh?
This is my house.
Kweli baby?
Yeah.
Oh, jamani, mpenzi wangu. Ah, nilikuwa nakupenda.
Karibu sana mpenzi.
Nyumba nzuri, baby. Ah, unaonekana na?
Hapa nakaa na dada yangu.
Usithubutu kunileta baby lakini.
The size dada.
Salama.
Ah, samani sijui ni chako. Ni chako?
Yaani cha kwangu.
Maana wakati tunatoka ulipopita hivi au kuna tatizo, maana nilikuwa upo haraka haraka kweli yani.
Hapana kangu, no, asante sana.
Ah, usijali.
Nashukuru. Ni
Usijali dadangu. Ah, hamna, sifiki mbali. Sifiki mbali. Nashukuru sana dadangu. Ah. Asante. Haya, asante. Ah, dada usijali bwana. Ah, unajua sio kila binadamu ana tabia mbaya bwana. Ndio mimi nikasema tu nikae hapa nje nikusubiri mpaka utoke nikabidhi mzigo wako. Ah, dadangu. Haya.
Anasema bwana unatoa nguo zangu.
Mimi nisianike kufua huko, kufua gani unafua kila siku unakojoa kitandani ha?
Si ungeanika kamba nyingine iko nyuma.
Kufua huko vipi? Hii kamba unajua nifunga mwaka gani?
Wewe mama unatafuta sababu tu wewe.
Sababu unaitafuta wewe, usiokuwa na haya.
Sijui mchawi mwangalie.
Mchai bibi yako ngende huko. Tusianike tusifue. Kila siku ufue wewe unakojoa kitandani. Ah, jiangalie wewe mwanamke. Na kesho naanika tena nafua tena.
Mwanangu. Baba hilo bonge la mbinu.
Kama nilivyokuambia.
Mwanangu hilo bonge la mbinu.
Kama nilivyokuambia, kama nilivyokuambia.
Eh bwana. Wewe ulitoa wapi?
Mimi bwana sijui kama kawaida yangu ni mzee wa michakato chakato sana.
Ah, ngoja nikae juu. Eh bwana
Sikiliza, kama jinsi nilivyokuambia. Hizo ndio mbinu ambazo natakiwa uzitumie.
Mwanangu nitaheshimika.
Ah, usiheshimike mchezo. Lazima uheshimike.
Mimi nashangaa jamani, serikali iko wapi jamani? Nawacha watu kama nyinyi ambao mnafaa mkapewa timu ya taifa mkafundisha. Mwanangu mbinu hiyo kama unapewa timu ya taifa, tunarudi na vikombe kila siku sisi.
Kila siku magoli. Kila siku tutakuwa tunashinda.
Mwanangu wewe noma.
Fanya hivyo kama jinsi nilivyokuambia. Na ndio maana hata wakati mimi nakaa kule juu, nilikuwa natumia mbinu hiyo hiyo. Na ndio maana nikakutoa kule, nikakuleta kwenye kukuambia hili jambo.
Ah, kule noma. Ah, pale wangejua pale maskani.
Kila mmoja angeweza kukucheka.
Ah, sio kucheka, wangekuja wangemtonya nani ubi mkubwa.
Alafu tena ungeonekana wewe muongo.
Eh, ni mimi muongo.
Kocha msingi wewe tumia hiyo mbinu.
Sasa mimi nimekuelewa.
Utafanikiwa.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Fanya hivyo.
Ah!
Utafanikiwa.
Mwanangu hilo bonge moja la mbinu.
Hiyo ndio njia mbadala. Hamna njia nyingine. Hamna njia nyingine ndugu yangu.
Ndugu yangu. Hiyo kali. Kama najiona vile.
Kafurahi.
Eh, halo. Eh, kiongozi, mimi nipo nyumbani ndio napaka mafuta ya nywele baba. Najinywelesha. Si unajua leo tena Hapo tena hapo unafikiri kuna nini? Hapa unafikiri kuna Majaliwa yuko hapa, mjomba Magu yuko hapa. We lazima ning'ae. Nani amko mkoa atakuwepo? Atakuwepo. Mimi nitabidi niondoke na defender ile yenye makamanda ile. Okay. Ndio. Jirani? Mama mwenye nyumba? Amna, nataka nawaaga. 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 Wapo kweli? Ngoja niwagongee chumba hadi chumba mpaka wajue nimepiga nini. Haya. Jirani. Jirani. Ah, mimi kiongozi, mimi nitaondoka na msafara wa mwingine. Huu wa rais Mr. Upanda. Mimi nitakuja na hii range ya nyuma. Jirani.
Hey, jirani umependeza.
Naingia ofisini bwana, nikuja kuaga kidogo ili muwe makini basi sawa?
Sasa kifungo hujafunga.
Ah, unajua si watu wa serikali. Ukisema uvae vizuri watu wakitakushtukia. Haya bwana.
Nipite na hapa kidogo.
Hamna haya. Baadaye. Ndio kama yani ndio kama hivyo ilivyokuwa. Mama. Umelala?
Hapana baba.
Vipi? Ah, mimi natoka bwana, nilikuwa nakuaga bwana.
Ah.
Naingia ofisini maana leo kuna wageni wanakuja.
Eh.
Huyu rais mpya Trump anakuja.
Ah.
Sasa mimi ndo natakiwa niwe mbele. Yaani Trump anapopita mimi ndo nakuwa na connect. Alipokujaga Obama simu zote zilizimwa. Sasa leo amekuja Trump, kwa mimi ndo nipo kule, kwa ujua lote leo tunazima leo.
Ah, baba unatisha.
Kwa yaani viongozi wote tutakopo airport pale.
Aise. Haya baba.
Hapa niko naongea na Trump. Kwa hiyo ukiona kiza tu msishangae.
Eh.
Sababu mtajua tu lazima Msuva kapita.
Ah.
Haya. Ndio baba. Oh.
Kinachokufanya uchungulia kitu gani?
Ndiyo kaniita.
Unamtaka.
Acha shobo, mkubwa mzima mwangalie.
Unachungulia kitu gani? Muangalie hivyo. Mwanzo kule anakula mayai, vitu vizuri. Ndio maana unamuona yuko hivyo.
Kwa yule bwana wako mpaka usema hivi.
Utaishia kuchungulia hivyo hivyo. Nenda zako.
Ilo kubwa zima linajishobokesha kwa watoto wadogo, kwani bwana wako?
Muangalie. Wewe una bwana wako?
Hata kama wewe bwana wako.
Au umeona suti ile?
Wewe bwana wako.
Kamnunie mumeo anayekunyima nyama. Mbali mbali nami, mbali nami. Mwanamume suruali kaa mbali nami, mbali nami. Oh.
Mama, unajua kuimba. Unaimba kama Lemi. Siende ukatafute bendi ukaimbe.
Nguluwe huyo, nguluwe huyo, miguluwe yote meupe, mtu na mume wake. Miguluwe yo, miguluwe. Nunu nunu namnunia nani? Makopa haya matamu nayatamani, sio nitaanzaje? Sina jinsi.
Hii pete ilikuwa nzuri. Ah?
Mimi naipenda hata chubuki.
No, of course.
Pete zake zinachubuka.
Original. Ni gharama, unajua. Tatishi.
Afu mume wangu nikwambie kitu.
Mm.
Jana natoka zangu mjini. Si nikaangusha pochi.
Mm.
Ina kila kitu. Pesa zipo mle, kitambulisho cha benki kipo mle, kadi yako ya kupigia kura ipo mle.
Ah, haiwezekani. Wewe udondoshe, wewe unapokuja udondoshe pochi wewe.
Kweli mume wangu. Mume wangu, kwani mimi malaika?
Ah, hapana.
Hata malaika mwenyewe saa nyingine anadondosha.
Ah, hapana, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Ndio hivyo nilidondosha jana pochi. Ila sasa cha ajabu, ile pochi nilivyookota kweli jamani, duniani kuna watu wana roho za peke yao. Kuna mtu kakota kaniletea. Kweli kabisa mume wangu, nipo kwenye gari nakuta anaita, "Anti, anti, umeangusha pochi."
Mimi sitaki kuamini. Wewe udondoshe. Kwa zama hizi mjini hapa ninapojua, mtu udondoshe pochi yako ina pesa alafu mtu akuletee.
Mume wangu, na mimi nilishangaa hivyo hivyo kama ulivyoshangaa wewe. Kwanza nilikaa kama dakika 3 hivi, hata sigeuki kumuona mtu ni wa ajabu. Pochi na kila kitu. Pesa, sijui kadi ya benki ipo mle ndani.
Mm. Labda bwana, labda watu wameokoka siku hizi.
Sasa ameokoka mume wangu, ana roho ya peke yake.
Mm.
Hivi nikabadilishana naye namba za simu nikamwomba leo aje umuone.
Ah, mke wangu. Yaani haraka haraka kiasi hicho.
Mume wangu, sasa mtu wema gani atutendee mume wangu? Sasa ile pochi ingepotea ingekuwaje?
Hamna. No, mke wangu, sikia nikwambie.
Watu wanaweza kuchota akili kwa staili kama hizo. Anaweza kufanya mwaminifu hapo unamkabisha nyumbani anakuja kufanya matukio ya ajabu.
Angekuwa na nia hiyo mume wangu hata angesinge subutu kunipatia ile pochi kwa sababu thamani ilikopo kwenye ile pochi. Wewe mwenyewe unajua, nilibeba pesa zote nilikuwa nataka nipeleke benki. Mtu kakubali kaniletea. Angekuwa mtu mwingine angesingenipatia.
Sawa.
Acha wivu mume wangu bwana.
Haina shida. Anyway, it's okay. Wewe umalizika.
Yeah.
Anakuja lini?
Kesho.
Haraka hivyo.
Ndio.
Haya, sawa, tamuona. Haina shida.
Sasa unaniachaje? Unaniachaje? Unaenda wapi? Unaniachaje? Vipi nini?
Wewe simeshakuwa hela ndani au?
Kwa hela gani ulioniachia ile? Mama mwenye nyumba kila siku analalamika hapa tunapika madagaa matembele. Unashinda kwa kununulia nyama.
Sasa wewe habari za mimi nenza na mama nyumba zinamhusu nini?
Eti mama mwenye nyumba anamhusuni, hakuna kuondoka nimekwambia.
Hebu niache kwanza, hebu niache kwanza.
Kaniachia amana ndio uondoke.
Sasa mama nyumba ndo anaishi na yeye ndio maisha yetu tunapoishi. Na kwa nini unaongea na mama nyumba?
Sio maisha yetu. Unavaa unapendeza kila siku, lakini kula ndani shida.
Sikiliza, nisikilize nikwambie. Sifa mwanamke anatakiwa awe mvumilivu. Na hata vitabu vya Mungu vinasema mke mwema anatoka kwa Mungu, kwa lazima uvumilie.
Sifa ya mwanamke hakuna kwenda nakwambia.
Hizi shida za kupita tu. Hebu niache bwana. Wewe mwanamke gani uko sio mvumilivu wewe?
Hata kama ukienda, lakini mimi msimamo wangu uko pale pale.
Na mimi ndo nasema hivi, unatakiwa uvumilie hiyo misumari ya bati, sijui ule, kwa hivyo uvumilie.
Nivumilie, nivumilie nini? Siwezi kuvumilia mimi. Kwani hakuna wanaume wengine huko? Mwangalie kwanza. Maisha ya shida kila siku tu.
Ndio mwanangu, karibu sana. Asante. Karibu sana ndugu yangu. Asante. Mwanangu hapa ndio nyumbani. Na hili ndio geto langu mwenyewe.
Geto geto sio?
Hapo sio hivi kimya kimya mwanangu, hapa kuna vyombo.
Eh.
Ngoja kidogo. Jirani! Jirani! Jirani!
Abe.
Jirani! Upo? Hi.
Mambo.
Poa, mpe hai, mpe hai.
Hai.
Hi.
Jirani.
Mwambie naitwa Sande.
This is my friend. Your one office. Mimi nipokuwa rais hapo kwa mkuu wa mkoa. Katika kitengo cha mambo ya sasa hivi alikuwa gumzo gumzo haya.
Okay.
Yeah.
Shaanza maneno yako.
Anakuongelesha kule dada.
Okay, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Jirani.
Ah.
Haya. Sasa umesikia? Yule pale mpangaji mwenzangu hapa, ningekuwa mama nyumba hapa ningemuita.
Eh.
Ha, ajabu mama nyumba mwanangu ana shape. Yaani kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka Mtwara.
Ah, masiala wewe.
Ha? Akipita kifanya t, ardhi yote inatingishika hii.
Umeanza maneno yako unachanganya bwana wewe. Fungua mlango tuingie ndani.
Unaweza kusema kwenye movie au?
Ah, fungua mlango tuingie ndani.
Pita mwanangu.
Ushaanza. Asante.
Jisikia uko nyumbani bwana.
Asante.
Pita bwana. Twende kwa mwenyewe mwanangu.
Nimewaita kwenye kikao hiki maana naona saizi ratiba mnataka kuniharibia. Usafi, mfanye usafi. Eh? Wewe ukiwa haupo mume wako ndo hata kufanya usafi mpaka tulazimishane. Maisha gani haya jamani tunaishi? Eh? Mnakaa mweleweki, eh? Kulipa kodi tena matatizo. Mtu miezi imefika kulipa kodi lakini mpaka usubiri mwezi unakuja ndo nilipe kodi. Kweli jamani? Mbona mwenzenu anaishi vizuri huyo eh? Huyo hata kwenye ratiba ya usafi hayupo sasa hivi. Anaishi vizuri, chakula chake kizuri kinaeleweka. Jalalani kule ukuta maganda ya mayai, viazi, siku nyingine vipilau tunakuta kule. Hivi nyie hamuoni aibu kila siku vichwa vya dagaa majalalani? Matembele majalalani jamani, kweli?
Mama nataka nikuulize kitu kimoja la msingi. Ina maana ndani sasa tufanyaje usafi?
Unafanya usafi wewe? Usafi gani unaofanya wewe? Usafi nani tu hapa cha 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 ndo usafi huu unaofanya usafi? Mimi nataka nyumba yangu mnifanyie usafi. Mmenisaidia tofali nyie? Mmenisaidia? Kama mmeshindwa jamani, ameni. Tusilazimishane muame. Eh? Kule chooni kila nikienda nakuta kitu tembele. Ungekuwa mnabadilisha mboga singekuta mabadiliko kule.
Mama samani. Hiki chumba upangishi?
Ah, iko baba. Ah, kuna vitu vyangu nimeweka.
Maana nimesikiliza maongezeno muda mrefu. Unajua sisi watu wa serikalini waga tupendi malumbano malumbano. Umeona? Kwa sababu ukileta malumbano naweza msiku nikaja hapa na hasira zangu, nikaja na bunduki yangu kama ile katika nodi la Jeni ile, nikapiga hapa nikapiga hapa kukawa tambalale. Kwa sababu ile ninanyoa tu upara wangu, nakuja tu na ile dude msingi kupiga kelele tu. Na upala tu basi. Kama ule niga kwenye anodi yule, anodi la Jeni. Mimi niko ndani.
Kuna paja paja basi.
Vipo ilibaki mama. Hilo tu. Hilo sijali bwana. Vipo bwana.
Umeona ni mwenzenu?
Sasa hii hapa mama. Unajua jana nilinunua kuku mzima. Kwa hiyo utamalizia mama bwana.
Asante mama.
Wala mama. Haya mama. Amako kila hayo tu umekula kuku. Maana kuku bila hivyo hawi kuku.
Napata uzandu zangu.
Niko ndani bwana.
Pumzika.
Maana leo usiku ninatoka, kuna tukio tunaenda kulifanya.
Haina neno, haina neno.
Kuna sehemu tunaenda kuvamia, tunaenda Kikomando. Tunaenda Zanzibar. Sasa tunaenda kwa miguu, kwa hiyo lazima nipate muda wa kupumzika.
Sawa sawa.
Ndio tunataka tuangalie shortcut gani ya kupitia. Tupitie huku na niu Mji Mwema au tupitie huku wapi sijui. Mnapoogaga watoto wanapoogaga. Koko sijui. Haya.
Wanajua maisha. Hebu mimi taishia hivyo hivyo. Halo.
Elwayo. Watu tunatoka mbali jamani watu.
Bwana Mkono.
Mama.
Bwana wewe, nitafagia mimi, niachie bwana.
Niko natimiza wajibu wangu.
Bwana.
Natimiza wajibu.
Nitafagia. Nitafagia.
Ni zamu yangu mimi.
Hamna, nitafagia.
Kwa sababu jana amemaliza jirani. Kwa hiyo naingia mimi Mr.
Wewe kufagia yako mimi nako nafagia.
Black. Haya, nashukuru bwana.
Vipi nguo chafu labda?
Ndani hakuna. Zote safi.
Eti.
Unajua lazima tutimize wajibu wetu. Nyumba za kupanga hizi bwana.
Eti. Wewe niachie kazi zote nitafanya mimi.
Haya, nyumba za kupanga hizi bwana.
Haina neno.
Haya mama
Wewe unaniachia funguo angalau nafanya usafi nini.
Haya, nitakuwa nakuachia. Haya mama.
Kazi hizi bwana tunafanya mbona?
Haya, nashukuru sana.
Wewe ufagie tena?
Haya mama.
Afagia.
Naenda chooni.
Unaenda chooni vipi?
Naenda chooni kujisaidia, tumbo linaniuma.
Yaani wewe ukiniona mimi nimeingia chooni tu na wewe yanakubana.
Mimi naomba nipite niende.
Sijamaliza.
Sasa mama unakuwa hivyo jamani.
Shege.
Bwana, wewe nyumba gani hapa? Choo chenyewe kama Mtalie. Mbona kwa mnyanyasaji we mama, kwa nyumba gani hasa hii? Watu tunalipa kodi afu tunanyanyasa. Ah. Watu kodi tunalipa kila siku maneno tu. Bora tuame humu ndani kwa nyumba gani sasa hii? Nyumba gani mtu anatuzingua namna hii?
But I know that I got time on my side. Where you going? Why you leaving so soon? Somewhere that's better for you.
Dada, dada.
What is love?
Yaani dada, kwa jinsi ulivyokuwa mbele yangu hadi naamua kukusimamisha, sio siri Mungu amekutembelea kila sehemu. Yaani unaonekana unaimba nyimbo za uokovu, umeokoka, umebarikiwa na Bwana, na mimi nilikuwa nahitaji niwe na wewe angalau na mimi Mungu aweze kunitembelea.
Sikia, mimi sio Kakobe. Ukitaka wokovu nenda kwa Kakobe.
Kabisa umenele hela, yani nilikuwa naomba tu kwa sababu jinsi unavyoimba Mungu niokoe, Mungu niokoe, yani unatembea huku unaimba na Mungu. Hivi kweli mtu gani ni wewe yani umebarikiwa?
Sasa sikia, si unataka wokovu?
Yeah.
Nenda kwa Kakobe na wengine wowote, lakini kwa mimi yani mimi kwa kweli hapana, siwezi.
Yaya, mimi nimekuona wewe kwa jinsi unavyotembea nikajua tu wewe na Mungu. Nikiwa na wewe jinsi ulivyo na mimi naamini nitatembelewa na Mungu.
Wewe sio mzima. Maana umeanza na mambo, umejengeka, umeshika tatu fari moja au simenti ukaja kuchangia hapo kaona nimejengeka.
Jinsi ulivyo unavyoonekana kila sehemu Mungu amekuingilia. Yaani na mimi nilikuwa nahitaji nikiwa na wewe tu najua kila kitu, naambia mimi Mungu atanitembelea.
Samahani, tusitibuane. Mimi nimesimama, yani nilikuwa naondoka, nimesimama umeanza kunitibua. Nikajua ananiambia kitu cha maana, kumbe ananiambia upuzi.
Kwa maneno haya na mimi nikajua hapo unaweza ukaongea maneno mazuri kutoka unatembea unaimba nyimbo za Mungu, kumbe unaongea maneno kama mimi nataka niwe na wewe na mimi nitembelewe.
Wewe sikia. Naondoka kwa sababu naona vitu unavyoongea vyote havieleweki. Wewe vipi?
Mungu niokoe, Mungu niokoe.
Umesema unaitwa nani vile?
Ah, mimi naitwa Bwana Mkono.
Karibu sana.
Nimepapenda hapa.
Kweli?
Ni pazuri sana.
Na kawaida.
Ni pazuri sana.
Nashukuru sana kawaida.
Sawa sawa. Niambie. Oh, sorry. Unajua si watu wa serikalini simu zetu atekage milio. Halo, kiongozi. Ah, mimi nimetoka ofisini hapo. Hey. Ah, nimekuja Mlimani City mara moja. Eh, nipo Mlimani City hapo. Nafanya shopping. Haya haya.
Haujaenda leo kazini?
Ah, leo sijaenda. Yaani mimi kwenda kazini waga natoka na ratiba. Sisi pale ofisini kwetu kuna ratiba wanaita table.
Ah. Okay.
Kwa unajua leo naenda wapi, leo naenda wapi. Mimi waga anapotoka rais, mimi ndio huwa natangulia kwa ajili ya kuangalia kama kuna watu ambao wanataka kufanya kitu kibaya kwa rais wetu. Unaishi na nani?
Hapa naishi na mume wangu.
Ah, mume wako.
Yeah.
Ah, maana nilipopita chini kuna kijana nimemkuta pale.
Ah, pale getini?
Nimemkuta kuna kijana pale.
Yeah, yule mfanyakazi pale.
Anafanya kazi? Okay. Ah.
Hapa mimi naishi na bwanangu tu basi.
Ni mcheshi? Ni mcheshi sana sana.
Nashukuru sana.
Sawa, niko pale, niko pale.
Ah.
Ya, niko pale serikalini pale.
Hongera sana bwana Mkono na moyo wa kipekee, mpaka sasa hivi siamini, nabaki na kushangaa tu.
Ah, kuamini lazima uamini.
Unajua
Ukisema siamini hiyo ni nyimbo, imbaga huyu nani huyu kijana TID. Itabidi uamini kwa sababu Mungu ameamua kutukutanisha kwa kutumia ile swala lilotokea.
kabisa mimi naamini hivyo.
Ya, na mimi ningekuwa kijana ambaye niko tofauti nadhani hata mzigo wako usingekukabidhi.
Kwanza mimi napenda na mimi kushukuru kwa moyo wako ukarimu. Unajua kwamba ni watu wachache sana wenye moyo kama wako.
Ah, unajua ni watu wachache sana ambao wapo serikalini ambao ni wacheshi kama sisi. Ah, swala la WhatsApp bwana. Unajua pale tuna kitengo chetu, tuna group la WhatsApp, rais ndo admin wetu.
Ah.
Kwa hiyo huwa likitokea kitu anatuambia kuna hivi, kuna hivi.
Ah.
Kwa hiyo ikitokea vitu anatuma tu. Ana post. Umesema mume anafanya kazi wapi?
Sipo serikalini.
Serikalini kitengo gani? Au yuko vitengo vidogo vidogo hivi? Unajua sisi watu wanajua tunaishi na vijana wadogo wadogo.
Mimi naamini pole pole kwa sababu tumeshafahamiana, tukiendelea utazidi kujua. Atakuja sio muda mrefu, akibahatika kweli atakuja, atakuja.
Atakuja. Okay. Sawa.
Nilimwambia tu kwamba leo nitakuwa na mgeni na rafiki yangu. Unajua ndio mwanzo wa kufahamiana.
Yeah.
Uliponiokotea tu poti ile, nikamwambia.
Yeah.
Na yeye mwenyewe alishangaa pia. Akaniambia, huyu mtu kupatia pochi.
Lakini ungemwambia huyo mtu wa serikalini angeogopa. Angejua tushaanza kumfuatilia. Unajua vijana wanakuwa na biashara zao za magendo magendo. Kwa hiyo lazima tuna connect.
Hamna bwana.
Sawa sawa.
Nafurahi sana, sio si nafurahi.
Na nashukuru sana. Nashukuru sana.
Jisikie huru sana bwana Mkono.
Ah, niko huru kama Kenyatta.
Aisee, nimefurahi, unajua mcheshi.
Ondoa hofu. Yaani mimi hata rais ndio maana nipenda kwa ajili ya ucheshi wangu.
Kabisa Unaonekana tu mmekula nyama. Nyama unalia Shinyanga, unakuja unatolea huku Manzese.
Tuone.
Nauza shilingi 1000. Unachokololea wewe na familia yako.
Shika wote.
Tiki kwetu zinauzwa kwa shilingi 300.
Na ndio maana nikasema ziko 300, unachokololea wewe na familia yako.
Zinauzwa shilingi 300 zote.
Sikiliza nikwambie, shika stiki zako kauzie huko, si Mwanza, si Shinyanga, si wapi.
Hizo si kaka kauze Mbeya.
Sisi hatuna haja nazo. Hem, twendeni. Sisi tunaondoka
Ila tu mimi nakushauri.
Unachokololea wewe.
supermarket, twendeni.
Hata huku mbona nyama zimeshuka bei jamani?
Mimi ningependa tu nikushauri kakaangu, hiyo ungeuza kwa shilingi 300 utapata, lakini sio.
Babu hatutaki.
Na ndio maana nikasema ziko 300, nauza shilingi 1000.
Nenda babu.
Nenda kawapelekee huko, sisi hatuhitaji.
Oh, jirani. Mbona uko hapa kuna mtu ni unamsubiri? Ah, mimi. Kwa nisogee hapa. Jirani bwana. Vipi jirani?
Safi.
Kwa hiyo wakati natoka nyumbani uliniona kabisa?
Nikaamua nije kukuvizia hapa ili nikupe sifa zako.
Ah, uka cross. Wenyewe wanaitaga wanasema mingo. Anaita mingo. Ndio jirani.
Afu unajua kuvaa mkono.
Mimi kuvaa? Mimi? Kuvaa tu. Para kuvaa.
Jamani.
Ah, kuvaa hivi. Ah, mimi kuvaa wanda vitu vyangu. Umeona? Na socks pia navaa. Umeona bwana? Ili mimi ndo zumuni langu, yaani ndio kawaida yangu, ndio vitu vyangu hivi mimi. Jirani bwana.
Unajua kuvaa kweli, yani unavaa unapendeza.
Mimi kuvaa ndo kawaida yangu.
Alafu unajua kula kila siku mayai mi.
Jirani bwana. Yaani mimi kuhusu kula, mambo ya chakula, mimi kwenye kula siko nyuma. Yaani ninajua nile nini. Na ndio maana napenda vitu mara mayai kidogo, kuku kidogo, ukipiga kidali una kipaja kidogo, una shingo, una filigisi kidogo, yani ndio vitu ambavyo nimevipenda. Unajua sisi watu wa serikalini, sasa ngoja nikuibie siri. Sitaki kumwambia mtoto na kuambia mimi niko serikalini.
Okay.
Kikubwa kabisa. Yaani mkuu wa nchi akikaa hapa, mimi hapa, popote anapokwenda. Lakini sema sitaki watu wajue. Na pale ninapoishi kama ninaamua kuinunua ile nyumba mimi nainunua. Sema naficha tu mambo yangu. Na ninapokuambia ofisini wamenifunga kifaa cha GPRS. Yaani mimi nikikabwa tu ofisini wanajua. Ushakabwa.
Jamani.
Ndio.
Mkono mtu mwanamke atakayemuoa yani atapata raha sana.
Lazima apate la.
Unajua kuvaa, unakula vizuri, yani mimi mwenyewe paka natamani.
Ah, sasa wewe nashukuru sana kwa hilo. Ni kawaida yangu, nishazoea hivyo vitu mimi yani. Yaani nishazoea ya mambo. Kwa hiyo sikumize kichwa, yani sijui kusukula mayai, sijui nini. Ah, hivyo mimi nishazoea.
Basi watu wananibakishiaga hata kidogo, unanipikia unanipa.
Ah, sasa ataona yule ndugu yako, maana najua yule mpenzi wako Mr. White nao ndio umemng'ang'ania kabisa. Au amekongopea na ile rangi. Isiyo kama unajua rangi nyingine watu wanatumiaga tu, wanatumia kalo na mdogo wake light. Kwa hiyo ukimwona unajua huyu mzungu. Basi sawa.
Ambia dadangu.
Nalo maana nimechoka mwili mzima jinsi ninavyokuona.
Hivi hivi.
Ghafla ghafla tu gorofa.
Na dada Monica bwana, mwache hizo bwana.
Au kwenye lisakata na wewe umo.
Ndivyo dadangu, ile maisha nilichoka dadangu. Au ulikuwa niko sawa maisha kijijini kule shida tupo. Dada.
Useme.
Dada, usipige kelele ukanisikia. Hamna dadangu bwana.
Mimi natamani na mimi, unafikiri natamani sana.
Wewe si hutaki kuolewa? Kazi unayo.
Ndugu yangu.
Ila sikia dadangu, nikushauri kitu. Ile nyumba pale kijijini kwako uza. Ya, hapa mjini ukiuza ile nyumba, mimi na mimi utapata kiwanja cha bei rahisi kabisa. Na wanaume wanawataka hao. Hapa mjini ndio hapo. Asa wewe cheza nao huko kijijini huko utapata kufanana na wewe.
Hilo nalo neno. Sasa ngoja nikwambie. Pale nyumbani kwangu ninapokaa, nimempangisha mwanaume sasa anafanya kazi serikalini. Dada, kila ninavyojichekesha, kila ninavyojipitisha dada. Sasa sijui yani sijui siku moja nimefanya kazi nimekosea chumba.
Yaani hicho ndio unachokosea dadangu.
Umeshaingia tena serikalini. Ah.
Ndio nakutumia hela ndugu yangu.
Badilisha style. Sikushauri kabisa.
Ah, brother vipi bwana?
Mr. White.
Vipi bro? Ah, bwana vipi bwana? Safi. Mambo vipi?
Mbona kwenye vichuguu vipi tena?
Ah, bwana nimekaa kaa hapo unajua muda wote nilikuwa nakusubiri wewe uje.
Ah, kumbe kwa nafaa kukaa.
Karibu bwana, karibu tukae mwanangu.
Au tukuangalia nyumbani?
Kaa Ah, kaa kwanza hapa.
Ah.
Kaa hapa.
Unanitisha bwana Mr. White.
Bwana ndugu yangu mimi bwana mambo amenifika hapa sasa.
Mhm. Yani yamekufika kivipi labda sijakuelewa yani. Mambo yakufika tuko hapa sio baharini bwana.
Namaanisha sasa hivi mimi kazi sina.
Ah, yani wewe nikutafutie kazi.
Mimi sina kazi. Tafutie kazi kitengo huko.
Sasa ndugu yangu mimi, yani uko nilipo serikalini. Ah, unaweza kupiga bastola?
Kitengo.
Unajua kuna mbinu za kijeshi unaona mambo unaweza hivi.
Naweza. Hivyo.
Kuna sehemu unaenda rais anatakiwa afike, lakini kabla hajafika rais ukague kama kuna mabomu.
Eh?
Ha! Unaweza. Lakini kuna kitu kimoja, wewe kwa rangi yako hiyo kupata kazi mu serikalini ni ngumu sana.
Ah, ndugu yangu mnataka kitengo cha kufagia fagia huko.
Kule mimi muda mwingine tunashirikiana na Marekani. Sasa wewe na hiyo rangi yako hiyo baba, Arabuni hiyo. Ah, hiyo ngoma kama Osama, hiyo hawezi kukubali ndugu yangu. Ngoja nikwambie, umesoma?
Nimesoma.
Umesoma? Sasa kuna vitu fulani hivyo unatakiwa uwe navyo. Umeshaelewa? Mfano kuna kazi moja nitakufundisha. Umeona mfano ile laptop? Yaani unakuwa umekaa sehemu wewe unauza magari.
Ah, magari
Lakini sasa magari unaouza wewe huyu hayanunui. Tunauza magari kimagendo. Yaani sio mpaka uwe na yadi wala nini. Unanunua bando lako, unatia, unaidownload gari. Mimi uzo gari, nyumba.
eh?
Mtu akitaka nyumba, na download.
Ah.
Naambia tunataka nyumba size gani? Kama gorofa inatakiwa bando kama ya 3,000 hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa ndo hivyo. Mwanzo mimi hata nikaga ndani siku labda bwana mimi labda nina hamu ya chips mbuzi. Naingia tu Play Store na download, nishamaliza ku download, ngoma ina collect.
Wacha wewe.
Ah! Sasa hilo swali limeisha.
Kweli bwana.
Niachie mimi. Basi mimi nitakufanyia kazi hilo zoezi.
Sawa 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 ndugu yangu.
Limeisha baba.
Nashukuru bwana.
Haya bwana.
Nashukuru.
Haya bwana.
Haya bwana.
Tuko pamoja.
Safi sana bwana.
Haya.
Ah. Yaani nikipata hii kazi nafunga mdomo mtaa mzima hapa, mtaa mzima.
Ah, basi nige chakula basi mimi nile.
Hamna chakula, chakula chote kimeisha, wateja walikuwa wengi leo.
Yaani umemaliza chakula chote.
Hivi nikwambie vipi unielewe?
Kwa hiyo mimi sili.
Umetoa lini hela wewe?
Hey, jamani.
Kila siku una hela. Oh baby, chakula.
Ah, jamani.
Baby, sijui nini.
Fanya basi hata kidogo basi nile.
Sijua maisha magumu mjini.
Basi nige basi hata nani basi ninywe hata maji basi.
Hakuna.
Kidogo tu hata maji.
Hamna baba, fanya tu uende. Nenda.
Umeamua.
Eh, nimeamua. Na hiyo ndo mwanzo. Nenda usiniangalie.
Sawa. Sawa.
Makubwa. Haya, kilichokufanya ujikalishe hapo kwenye milango ya watu ni? Naongea na wewe usinitolee macho.
Naomba nikuulize swali moja.
Sitaki hata kuuliza.
Nitakuuliza hata kama hutaki. Mkono anakuhusu nini?
Ana nusu nini wewe? Hivi ujisikie vibaya sasa kukaa hapo kwenye milango ya watu? Ukiambiwa mwanga. Kinachokufanya ukae hapo nini na mlango wako huko? Kilichokuweka hapo kitu gani? Hebu nyanyuka utoke.
Kwa nini kikapa kuna tatizo gani?
Tena sikiliza. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kujipendekeza kwa huyu mkono. Si unanielewa vizuri?
Mama najiheshimu na mme wangu.
Kilichokuweka hapo kitu gani?
Nimeamua tu
Hebu nyanyuka basi kwenye milango ya watu. Mwisho uambiwe mchawi bure. Hebu nyanyuka, toka. Toka hapo.
Mchawi mimi wewe.
Ah. Una haya. Ah.
Mkono na nini kwanza?
Mkono na nini ungekaa mlangoni kwake? Hebu nendaga huko.
Watu tumeona paja itakuwa mkono.
Eh. Kiuchangudoa mwingine hauna hata maana.
Nenda zako. Mme wangu HB wa mkono nihangaike na mkono na mpenzi wangu.
La. Makubwa kamwe. Ukajiweka kabisa kwenye milango ya watu, ili mradi utongozwe. Ule mayai na chips. Yo.
Naelekea hapo kwa rafiki yangu.
Naweza nikakupeleka?
Hapana, wewe nenda. Asante.
Milioni 10? Chelewa umeshika. Ah, mimi nilikwambia tulipi kodi, yani uso wenyewe mgumu unajua ni inakuwaje sasa? Mimi unanichanganya bana.
Unaendesha gari, wewe unaendesha gari kizembe. Unajua nitakuzingua unajua, mnaendesha magari ya kuosha hata indicator bwana. Ndugu yangu, unaona sasa?
Poleni sana.
Unaona sasa ulichokifanya? Mnaendesha gari ya mwosha hata indicator bwana.
Tumpeleke hospitali. Pole sana.
Unamuumiza. Shika vizuri unamuumiza. Pole pole. Pole sana, pole sana ndugu yangu.
Tumpeleke hospitali.
Pole pole.
Wewe indicator, brother.
Umemuumiza, leta hela mpeleke hospitali, mpeleke hospitali wapi?
Wewe indicator. Wewe indicator.
Umpeleke wapi? Leta hela.
Wewe indicator. Mimi kwanza nachukua simu nachukua.
Tugela, tugela. Tugela. Chukua weka mfukoni, weka mfukoni, weka mfukoni.
Ngoja nichukue simu yangu.
Tugee hela tumpeleke hospitali.
Ah, ngojeni basi, ngojeni.
Leta hela basi, fanya pasta.
Ah, ngojeni, ngojeni, ngojeni. Ngojeni.
Unazingua nini? Wajinga wajinga endesha gari. Tutoe chetu.
Sasa
Chukua hela, chukua hela muumie, chukua hela, chukua hela muumie, chukua, chukua.
sina hela vizuri eh? Poleni jamani.
Ujinga.
Naomba simu yangu.
Poa fresh wewe nenda, poa fresh wewe nenda.
Ujinga wewe mstaarabu.
Ah, poleni jamani.
Unazingua sana.
Poleni
Au umepewa na shemeji yako testi?
Na mawazo sijui.
sana. Poleni sana.
Au mpo testi na shemeji yako?
Ah, nenda bwana, unazingua bwana.
Ah, poleni.
Mkiwa mnaendesha magari mwe mnawasha indicator. Sio mnakaa kaa tumeendesha magari. Au muangalii watu. Hivi vipi bwana?
Sina hata shikamoo yako.
Kwa nini tena?
Hivi wewe una matatizo gani? Eh?
Kwa nini?
Wewe kumshindisha mtoto watu na njaa hapa kweli?
Huyu anashinda njaa kati kila siku anakula jamani.
Anakula chakula hicho matembele kila siku.
Sasa matembele sana ongeza damu mwilini mama, kwani hujui?
Anaongeza damu hili hapo nitakumuua mtoto wa watu. Hivi huoni haya wewe? Hivi wewe una kazi mjini hapa? Au ndo malio? Wewe kila siku mtoto wako ana kazi ya kulalamika ndani humu matembele. Tena anachambua na mwenyewe nayaona, sio kama anamsingizia. Mwenyewe nayaona.
Kwa siku zote yani, leo umenikosea sana yani.
Ah.
Mimi nakwambia kweli mama, leo umenikosea vibaya.
Na wasiwasi na wewe, sijui hata kodi yangu kama utanilipa mimi.
Sikia nikwambia kwanza, mimi babangu mimi ana hela sana. Babangu mimi anasema mama mafuta hapa mjini.
Hey! Halo!
Babangu mimi bosi yani.
Eh?
Eh.
Babako bosi. Ungemlisha mtoto watu mitembele hapa babako bosi. Watakuniulia mtu mie humu ndani? La. Eti kamati ya chini, kavaa kamati ya chini, si ndo kamati ya chini. Kujifanya blazameni hela huna. La. Mbona utakuja kunifia mtoto wa watu humu ndani? Mtoto shida shida. Eh? Maana mshangaa huyo shepu aliyokuwa nayo hiyo anakosa wanaume wenye hela zake huyo. Au ndio ile minywele kaeka kalikiti mwenzie anajua Mwarabu.
Hey, hey, yo, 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 yo. Ooh, ah. Habibti, habibti, waguba wangu wabanie raha za ndani, wewe umefunzwa na nani? Toto mashallah, toto makabuba, toto bila kislak naipati oyo majina yanatatiza bwana kukicha, afadhali ngelela jana.
Sasa
Habibti, habibti wewe wangu mimi kwako wewe, kudunedunda kwako kudunedunda nami habibti, mashallah, mezaliwa Tanga kisiwani, napenda zile dimples.
salama. Kwa hiyo nyumba unazoangalia ndio unaona zina umuhimu zaidi.
Eh? Sasa na hizo nguo mbona hujafua? Eh? Lakini wewe. Sasa hizi nguo naenda kufua mwenyewe.
Mimi mwenzangu nimekuvumilia umenishinda. Nimesubiri ukaona bora tu mimi niondoke.
Lakini dada hata achelewe. Sasa hivi kaenda kaosha, mwenyewe siingia hata ndani. Namsubiria hapa hapa tutoke.
Ah, lakini si unajua foleni za kwetu kule jamani.
Kwani tatizo nini dada unapelekwa mpaka nyumbani? Mbona kuna haraka?
Bwana mimi niache bwana nikawahi shughuli zangu. Saizi kwanza hivi saizi nikitoka hapo kule nimefika saa 4 usiku.
Yaani kama umemwacha mtoto ananyonya au ndio baba yule uliosema wa serikalini? Maana na wewe.
Nafikiri pa mchezo basi.
Ah bwana dada hata hivyo hapana unanikosea. Mimi sijaridhika kabisa.
Shoga yangu viatu. Si mchezo. Maana uko namna hii.
Namuika, ndio maana sitaki hata uondoke bwana. Unajua nini dada? Mume wangu anapenda sana nivae hivi. Anapenda mpaka basi. Umo ndani? Ah. Vimejaa hivi.
Mimi navitaka ila ndio hivyo mwenzangu.
Sasa utaweza kutembelea au ndio kukuaibishana huko?
Ah, hapo mwenzangu nikarushe roho huko kijijini.
Dada Monica usijali, mimi nitakugea kimoja tu.
Haya, shoga yangu.
Dada,
Mama tembelea juu juu sasa hivi. Kitu cha ngamia. Halo. Shoga yangu, mbona utanichoka atakapokuja hapa sasa?
Hata siwezi kuchoka.
Eh?
Haya poa dada.
Mimi bwana ngoja niondoke.
Haya.
Wewe kamsubiri shemeji.
Lakini na mimi mwenyewe sasa hivi natoka.
Eti.
Sasa hivi.
Ah, haya bwana.
Dada vipi? Shwari. Da, mmependeza jamani. Niambie dada yangu.
Safi.
Shwari.
Shwari.
Wapi hiyo?
Ah, tunaenda supermarket.
Ah, hapo hapo karibu hapo. Da, see. Twenzetu niwapeleke au unasemaje?
Haya.
Twenzetu dada, twenzetu.
Ah. Siko okay.
Vipi nimewahi?
Ya, yupo ndani anakuja sasa.
Yupo?
Baby!
Mbona? Anaonekana mnapendana sana nyinyi.
Kawaida.
Lakini ndio vizuri.
Baby!
Yeah. Okay.
Yes.
Baby, mbona kuta muda mrefu hivyo? Jamani.
Wewe umemtoa wapi huyu?
Kwani nini?
Umemtoa wapi huyu eh?
Bibi ndio aliyesaidia kukuta pochi.
Kaenda ufungue ndani